Wanakuja.
Na ikiwa mtu ataliharibu hekalu hilo, basi Mungu atamharibu mtu huyo.
Cheza, cheza. Simama, simama, simama kwa miguu yako, wageni wanakuja.
Haleluya! Twende, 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 cheza kwa Yesu jamani, cheza, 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 twende, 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 twende.
Cheza, cheza, cheza nao, cheza, takata,
Wapi vigelegele jamani?
kula, kula, kula muziki wa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Haleluya!
Ukitaka kuhubiri ufanye nini?
Uzaliwe tena.
Ukitaka ndoa ya amani ufanye nini?
Hiyo chukua.
Uzaliwe tena.
Ukitaka kumeremeta ndani ya Yesu ufanye nini?
Uzaliwe tena.
Ukitaka afya isiyo na vidonge ufanye nini?
Haleluya,
Uzaliwe tena.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Twende, shuka, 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 panda, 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 panda. Ukitaka kuingia mbinguni ufanye nini?
Uzaliwe tena.
Ukitaka amani ya moyo ufanye nini?
Uzaliwe tena.
Ufanye nini?
Uzaliwe mara ya pili.
Sema ufanye nini?
Uzaliwe mara ya pili.
Mama ufanye nini? Da baba ufanye nini?
Uzaliwe mara ya pili. Uzaliwe mara ya pili.
Uachane na yote,
Uzaliwe mara ya
Yesu.
uachane na uchawi,
pili. Uzaliwe mara ya pili.
uachane na uganga,
Uzaliwe mara ya pili.
wachana na hiyo wivu mama,
Uzaliwe mara ya pili.
wachana na hizo chuki,
Uzaliwe mara ya pili.
achana na yote,
Uzaliwe mara ya pili.
wewe acha vyote, zaliwe tena uzaliwe wewe uzaliwe.
Uzaliwe mara ya pili. Uzaliwe mara ya pili.
Yeah. Kama vile Mungu alivyoumba Adamu na Hawa, kwa mtu mmoja tukazaliwa wanadamu kwa jinsi ya mwili. Ndio nafsi ya roho tunapaswa kuzaliwa na Bwana Yesu.
Pungia Yesu vigelegele vingi kabisa kwa sababu ya maharusi ambao wameingia. Haleluya, furaha ya ajabu.
Kwa hiyo ni vyema uzaliwe mara pili, mpendwa, ili ukaweze kuwa na uzima wa milele.
Ndiyo, falme wa Mungu unaendelea kupanuka. Ndiyo,
Ufanye nini?
Uzaliwe mara ya pili.
Sema ufanye nini?
Uzaliwe mara ya pili.
Mama ufanye nini? Da
Uzaliwe mara ya pili.
baba ufanye nini?
Uzaliwe mara ya pili.
Uachane na yote,
Uzaliwe mara ya pili.
uachane na uchawi,
Uzaliwe mara ya pili.
uachane na uganga,
Uzaliwe mara ya pili.
wachana na hiyo wivu mama,
Uzaliwe mara ya pili.
wachana hizo chuki.
Uzaliwe mara ya
pili. Uinuliwe Yesu, tukuzwe kwa ajili ya kazi njema siku hii Bwana, tumekuwa tukingoja. Baba, tunazidi kukuita Kristo, endelee kuwa nasi mchana huu wa leo. Baba, tunakuabudu tukisema wewe ni mwema. Kila tunapokuita Bwana unaitika. Hakika wewe ni mwema, umetuajalia Bwana hata siku hii ya leo Bwana ya ordination Bwana umetuajalia. Libarikiwe jina lako Yesu. Bwana, tunapoendelea Bwana, uwepo wako kaende pamoja nasi, kibali chako na neema yako, na kupitia ordination hii Bwana Baba, kanisa lako linaenda kuongezeka siku baada ya nyingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Inuliwe Yesu, tukuzwe. Maana Bwana utakuwa upande wetu na Bwana utatuhudumia sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina lako Yesu tunaomba hata tukishukuru. Amen. Basi wacha nimkaribishe Kalama aendelee kufikia hapo, na Bwana awabariki sana. Amen. Karibu sana Reverend, Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tu niongee mambo machache tu kwa hawa ambao tunaenda kutiwa mafuta, maana hiyo ndio kitu ambayo imetuleta. Ni kiwango cha heshima. Bwana asifiwe. Ni kiwango cha kiofisi na ni kiwango cha kiheshima kwamba waliokuwa hawakutambui baada ya ibada hii wataanza kukutambua. Bwana asifiwe. Wale waliokuwa kwamba hawakuheshimu baada ya ibada hii wataanza kukuheshimu. Amen.
Lakini kitu kimoja ni kwamba wewe ambaye unaenda kuinuliwa na wewe ambaye unatazamiwa kwamba ukaweze kuheshimiwa, kuwa wa kwanza kuheshimu ili watu wakuheshimu. Haleluya! Unapowaheshimu watu, watu pia watakuheshimu, maana huo ndio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya! Shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi, shangilia, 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 shangilia. Haleluya! Amen. Amen.
Haleluya! Pungia mkono kama unaniona, kwa sababu wengine wako mbali. Naomba mgeukie mwenzako, mpe high five ya juu, mwambie askofu anakusalimia. Naomba tukae. Pia nimekuja na kipenzi changu, mrembo wangu, naomba njoo, njoo wasalimie. Mama yenu ndiye huyu. Karibu sana, karibu sana. Piga makofi mazuri. Ndio, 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 ndio. Amen, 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 amen. Si unaona gari kubwa hii? Amen.
Siku ya leo ni siku ya furaha. Nimeona hawa wapendwa leo wanaingia katika daraja ambalo kwa kweli wanataka Mungu awatumie. Bwana Yesu asifiwe.
Nilioana na huyu msichana juzi tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 80. Na kupitana na msichana huyu, alinikuta niko peke yangu, lakini alipokuja, sijui vilikuwaje vikawaje, tukajikuta na watoto watano. Sijui vilienda vikawaje, tukajikuta tuna wajukuu sita. Kwa hivyo msichana huyu ni wa maana sana katika maisha yangu. Amenibadilisha nikaitwa babake mtu, amenibadilisha nikaitwa babu yake mtu, mpaka wajukuu sasa wako secondary school. Huyu mpigie makofi huyu. Mtu wa maana sana. Nami ninaitwa Askofu Daktari James Kahindi wa Kalamu. Ni mfanyakazi na mhudumu wa Gospel Revival Center International, ambao mwanzilishi wa huduma hii ni Baba Apostle Daktari Robert Karisa Mudzomba, ambaye kanisa letu kubwa liko kule Nairobi, Dandora Phase 2. Tuko na makanisa Kenya hii, over 590 churches in Kenya. Mimi ni mwenyekiti wa wachungaji katika Kaloleni Sub County. Asante sana Overseer Mwanyule kwa kuhimiza ya kwamba kama wewe uko hapa na ni mchungaji na hujaingia katika ushirika wa wachungaji na wenzako, swali moja kwako ni una mipango gani? Kwa nini ujitengetenge? Wale wavuta bangi wanatembea pamoja, wale wakora wanatembea pamoja, hata na wachawi wanakuwa na mahali pamoja wakiulizana ushauri. Wewe ulipata wapi hii huduma ya kipeke yako, kipeke yako? Kama uko hapa, baada ya kongamano hili, tafuta mahali kuna fellowship, register pale. Ni kwa manufaa yako, ni kwa ufahamu wako. Sasa wewe mchungaji mwenzangu uliyepakwa mafuta, mafuta yako, is it so special ya kwamba you cannot mix with others? Ni wewe tu na hao washirika na kanisa lako na dhehebu lako peke yako. Nisiendelee, lakini politely niseme you are wrong. There is something better you can do. Amen. Ama nikisema hivi mtanipiga kwa mawe? Namaliza nikisema kama ni mchungaji na hujaenda theological college, nenda. Huyo Roho atakukumbusha uliofundishwa. Lakini wewe ukisema tu Roho atanifunulia, kasome habari za Yesu kwanza. Mbone tunamuona akiwa na miaka 12, alafu anapotea mpaka akija ana miaka 30. Where was he? Alikuwa anasoma. Yale mambo aliyokuwa anakuja na kuyafanya yalihitaji hekima ya kijuu sana, na akasoma sana, na hata akikutana na wale wazee akiwa na miaka 12, tayari alikuwa amesoma vitu fulani fulani, mpaka wale wazee wa ndevu, kila atakayeongea wanasema ndio, Ndio. Na ni wazee wana miaka 100 na kitu wanasikiza mtoto wa miaka 12. Unafikiri hekima hiyo inapatikana wapi? Kwenye vitabu. Tafuta vitabu, ungana na wenzako na utakuwa much better than you are. Amen. Yoshua 1 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Angalia kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Siache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Baada ya Musa kufa, ndipo Yoshua akapata nafasi ya kuhudumu kikamilifu. Lakini kabla ya hiyo alikuwa ametembea unyo unyo na Musa. Aliyokuwa Musa akiyafanya, Yoshua aliona na akafuata na akafuata. Akiambiwa lete hiki analeta, fanya hivi anasema yes sir, na akaendelea na akaendelea. Akaona hata ushindi wa Musa ulikuwa unapatikana mahali gani. Mchungaji, unawiwa na kulisoma neno la Mungu kiundani, kiupana, na kutafuta concordance mahali zipo, kutafuta na vitabu vingine ili uwe deep rooted in the word. Nguzo nyingine ni maombi. Mchungaji lazima awe muombaji. Ukitangazia kanisa ya kwamba unaenda kufanya maombi ya siku 2, wewe chukua mfano wa Yesu. Biblia inatuambia Yesu alipowachukua watu wale kwamba twendeni tukaombe, kufika pale yeye alienda mtupo wa jiwe. Kwa hivyo mchungaji, ukipanga maombi ya siku 2 na washirika wako kanisani, wewe zako ni 4, mtupo wa jiwe, ili wakianza kufunuliwa ya mita 3, wewe unafunuliwa ya kilomita 3. Hallelujah. You should always be above the others. Maana ni wewe ndio utakayefunuliwa ili uambie na hawa. Lakini kama utaenda pamoja na wewe ni siku 2 na wewe unaenda hizo siku 2, utakuwa sambamba na hutakuwa na kitu kigeni ambacho utaweza kuambia wengine. Nguzo ya tatu ni Injili. Ukitaka kanisa lako liongezeke, ni lazima kufanya Injili. Bila Injili hakuna mtu ataokoka. Na mambo haya ili yafanyike, kunahitaji ujasiri. Maana Yoshua anaambiwa ni wewe ndiwe utakayewarithisha watu hawa nchi ile. Nasemaje mchungaji mwenzangu, kuanzia leo ni kuvuka mto mahali ulipokuwa, kuvuka upande wa pili. Maana ni wewe utakayerithisha washirika wako hao na hiyo community around your church katika nchi ile ambayo Mungu anawatarajia waende. Na ili uweze kupata maarifa ya kuwarithisha watu hawa huko, ni lazima uwe na uhusiano mwema na Mungu, akufunulie ya kwamba wale watu aliowaumba na kuwaweka mahali pale unaowaona wakiwa na roho ngumu, ukiwaona ya kwamba hawapokei neno la Mungu, huyo Mungu aliyewaumba na kuwaweka mahali pale anasemaje kuwahusu? So badala ya kuwahukumu, go to the creator na umwambie hawa watu nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Kisha uweze kuenenda. Mstari wa 5 umetuambia vizuri ya kwamba hapatakuwa na mtu atakayesimama kinyume chako hata siku moja. Hakuna mtu atakayekupinga na afaulu hata siku moja. Musa aliongoza jeshi kubwa la wana wa Israeli. Wapinzani walikuwako, hawakuwako? Walifaulu. Hata ndugu zake na dada zake tayari nao walianza kupinga huduma, lakini walifaulu. Unaambiwa hakutakuwa na mtu atakayesimama kinyume chako siku zote za maisha yako. Kama Mungu alivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe.
Kwa hivyo ni uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Usisikie kwamba mtaa fulani sisi huku hatutaki kabisa wokovu huku, na useme huko hatuwezi kwenda huko. Huko ndiko injili inatakiwa huko. Amen. Kusoma neno la Mungu magotini sana na kuenda. Akitaka kusimama wanapingana wenyewe. Haleluya. So Yoshua akaambiwa uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Katika Biblia, katika lugha ya mbinguni, hakuna kitu kinaitwa haiwezekani. Hakuna hiyo. So anybody in your locality can be saved and can be a member of your church. Inategemea ujasiri wako, ukakamavu wako na jinsi utakavyomwendea. Na maarifa haya yanapatikana kwa maombi, kwa neno la Mungu na kufanya hiyo injili. Sema amen. Basi kuna neema sita za mafuta haya ambayo tunaenda kukupaka leo kupitia na hicho kitabu. Neema sita, six graces after ordination. Ya kwanza inaitwa acceleration grace, yani rising and moving forward. Hiyo ni mstari wa 2 na wa 3 wa hiyo kitabu cha Yohana. Mafuta haya yatakufanya uinuke na usonge mbele. Acceleration grace. Hiyo acceleration, it will speed up the action. Anointing will speed up your action and there is no giving up. It is forward ever and backward never. Mafuta haya yatakuinua, yatakusukuma mbele, yatakuchemsha. Unalala, unaletwa katika usingizi ya kwamba wake up, songa mbele, kuna mtu nataka uende, na unaondoka mara moja na unaenda. Tumeambiwa hapa uwe mtiifu, be sensitive to the spirit. Grace ya pili is boldness grace, ujasiri. Unamuona Peter, na nyinyi mmekuwa mkizungumza sana habari za Pentekote. Petero yule aliyekuwa mwoga sana, lakini wakati wa Pentekote ndiye aliyesimama na akaongea kwa ujasiri, na injili hiyo moja ikaokoa watu wangapi wasomi? 3,000. Hata tukawaleta wote kule kwako kanisani, si ungemgawia hata na jirani. Injili moja iliyofanywa na mtu aliyekuwa mwoga sana, lakini baada ya upako na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, injili moja sijui ni ya masaa mangapi, 3,000 people came to the Lord. So hii ordination, it is going to give you boldness, ujasiri wa kusimama na kuenda. Ulichokuwa unakiogopa hutakiogopa tena. Number 3, prosperity grace. Huo ni mstari wa 8 huo. Prosperity grace, ufanisi kupitana na obedience. Unaambiwa kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, na ndivyo utakavyofanikiwa sana. Ukitaka kufanikiwa, mchungaji mwenzangu, kitabu hiki cha Torati kitafune, kimeze, kiwe chakula chako, utafanikiwa ile hujajua. Number 4, inheritance grace. Inheritance grace, urithi. Anasema wewe ndio utakayewarithisha watu hawa nchi ile. Kwa hiyo kama unawarithisha watu huko, na wewe je? Tena wewe hata ndio kiongozi, utaenda unamwambia haya, ingia huku na wewe ingia huku, na hapa ni kwangu hapa. Ordination inakupatia inheritance grace, urithi. Number 5,